Na watu wa jamii ya Kauma wanaoishi katika kaunti ya Kilifi sasa wanatumia utamaduni wao kuhifadhi msitu wa Kaya-Kauma ambao ni mojawapo ya turathi za kitaifa zinazotambuliwa nchini Kenya na Umoja wa Mataifa. Kaya-Kauma ni mojawapo ya misitu 42 ya kiasili ambayo inapatikana pwani ya Kenya na inayotumiwa kama kivutio kikubwa cha watalii. Watu wa jamii ya Mijikenda wanatumia msitu huu kama mahali maalum pa kuabudu na hivyo wako macho kuzuia uharibifu wa aina yoyote kama vile ukataji miti ovyo.
Watch out. Chombo. Kimbunga.
Ng'oti usiende huo huo.
Oh.
Mboko. Yani mboko iko na mlija wangu. Tumejiunga kwa vikundi, na katika ukaaji wa vikundi vyetu tukaona sisi wazee peke yetu hatuwezi kuwa tutalinda na tutunze na tustawishe. Tukabidi tushirikiane na vijana, na hawa vijana ndio tumewaweka kipaumbele katika ulindaji wa ukataji miti, wale wawindaji wanaoingia hapa kuwinda, wale wanaoingia na mitego kutega. Sasa wale vijana ambao tuko nao ni kama conserve wetu wanaoingia katika kwenye sehemu ambazo mzee hawezi kuingia na kupigana na wale ambao wanaingia kwa kuhatarisha ama kuharibu hata mazingira pia.
Kwa hivyo katika sisi wamama, kazi zetu zenye huwa tunafanya hapa kwa kutunza huu msitu wetu ni kusafisha hizi njia, kusafisha huu mji wetu, kwenda mpaka nje na ulinzi. Tuna siku mbili za kuonana hapa ndani kila wiki, kuna Alhamisi na Jumapili, kuangalia ni nani mwenye ameharibu ama ni nani mwenye anachoma makaa. Kwa hivyo tumejitahidi sana kulinda huu msitu.